Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hello guys, inakuwaje? Naitwa ZR, unatazama Fadhaget TV na kama kawaida yetu siko peke yangu, niko na binti Kigoma.
Hello, hii ni Fadhaget TV na mimi naitwa Binti Kigoma. Leo kama kawaida yetu utakutana mada yetu pendwa, ni mada ambayo tumekutana nayo Instagram. Ni mada ambayo imenifurahisha pia imenisikitisha. Tumebahatika kukutana mwanaume mmoja amefika mezani. Meza inaonyesha ina chakula, ina hotpot tatu na chupa ya chai. Akamimina chai, hakukuta chai, akakuta maji. Akafunua hotpot ya kwanza, hakukuta kitu. Akaja kwenye hotpot ya pili akafunua, amekuta maji. Akaja kwenye, amekuta maji hamna chakula. Akafunua hotpot ya pili, sahani ya pili, akakuta maandishi yenye herufi kubwa meusi yameandika tafuta kazi. Hiyo ndo mada yetu ya leo. Mimi nikafikiria huyu mwanaume atakuwa ni mwanamke kamfanyia hivi, au atakuwa ni mdogo wa mwanaume ametoka kijijini, amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, shemeji akamchoka, akaamua kumwandikia ujumbe kama huu. Mimi nimeelewa ni, yani binafsi mimi nimeelewa ni shemeji, yani mdogo wake na mwanaume. Sijui wananzengo mnaotutazama mnaelewa ni mtu gani huyu, atakuwa mume wa mtu, atakuwa shemeji mtu. ZR, hebu tuambie wewe umeweza kugundua ni mwanaume mume wa mtu au ni shemeji?
Mi hapa naona ni mkewe tu, atakuwa amechoka na hii hali halisi ya mumewe.
Hawezi, mimi nasema hawezi kuwa mwanaume. Mwanamke ameolewa na ndoa, hawezi kumfanyia kitu kama hiki mwanaume wake, anampenda.
Lakini katika maisha siku zote mwanaume si ndo siku zote anajulikana ndo kichwa kwenye nyumba au mwanamke?
Wewe unasema ni mwanaume.
Mi nasema ni mwanamke amechoka hii tabia ya mwanaume.
Mimi wapenzi watazamaji wa Fadhaget TV nasema ni shemeji amekaa kwa kaka. Shemeji mtu mwanamke kamchoka, mdogo mtu hataki kutafuta kazi. Unaweza kutuachia comment kwenye page yetu ya Fadhaget TV, tupo Instagram, tupo YouTube. Unaweza kusubscribe kuendelea kupata mengi mengi yanayotaradadi kama haya. Naitwa Binti Kigoma. Bye bye.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.